Wanawake wanapambana katika swala zima la kupinga ukatili. Sasa yule mama aliyemchukua mtoto wake kwa sababu tu yeye ni mama, tunaamini kwamba angefanya baba ungesema hana uchungu.
Ehe.
Mama mwenyewe ambaye sasa wanawake tunaamini nyinyi ndio mko mstari wa mbele, yeye kwa sababu ya shilingi 800 sijui amedokoa mtoto mwenyewe na miaka sijui 9, yule kachukua petroli pya.
Mm. Mm. Yes. Mm. Unamchoma mtoto au mama ambaye ni mzazi anaamua kumchukua mtoto wake na kumtupa chooni.
Na hii imekaaje?
Yeah. Kama tunavyosema ukatili haufanywi na mtu mmoja, yaani hausemi haufanywi tu na wanaume, lakini hata wanawake wanafanya ukatili.
Ndio. Ndio.
Lakini mama mpaka kufikia kumfanyia vile mtoto wake, nafikiri tumemsikiliza hata dada wa yule mama kwamba yule mama ana matatizo ya akili, lakini wakati mwingine
Ndio.
Naona sasa tukisema huyo jamaa wa Kigamboni alikuwa na tatizo la akili, una doubt.
listen, doubt ipo ndio kulingana na zile scenario.
Okay.
Kumbuka huyu baba huku nyuma historia yake hatukuambiwa kama ana matatizo ya akili, lakini huyu dada yake amekuja kusema hata huko nyuma huwa anafanya vituko. Umenielewa?
Ndio.
Ya hizo afya za akili. Lakini kitu kikubwa kinachofanyisha afya ya watu wapate nani ya msongo wa mawazo, lakini pia ukatili. Huyu mama hatujui huko nyuma naye aliishije, na ndio maana tunakemea sana ukatili wa kijinsia kwa sababu unaenda
Unarithishwa hivi.
unarithishwa, yani unaenda seko.
Yeah.
Kama mimi nilifanyiwa, hata nitajitahidi kwa namna moja nyingine, lakini kuna katabia katabaki, yani katastiki tu kwenye akili kwamba na mimi lazima nimfanyie huyu, kaende ina ile kisasi. Kwa hiyo mama naye anatafuta mahali pa kupumulia. Imagine ana watoto 6, ameachwa hapo peke yake. Umenielewa?
Ndio.
Yes. Shughuli ya kulea watoto si mnaielewa?
Ndio vizuri.
Watoto 6 ameachwa peke yake. Na huko nyuma tunaambiwa ana nani ya ukatili. Sorry, ana afya, ugonjwa wa afya ya akili.
Ndio.
Hiyo inaweza kuwa sababu mojawapo. Lakini wamama wanapitia sana mengi. Depression. Sio huyo tu. Mimi nimekutana majuzi, tumekwenda nani Segerea. Tumekutana na yule mama aliyemuunguza mtoto mikono. Mbaya zaidi yule mama ni mjamzito, alikuwa mjamzito, ametoka kujifungua tu akapelekwa gerezani.
Mmezungumza naye, anasemaje?
Tumezungumza naye, hiyo ni siku nyingine.
Anasemaje?
Yule mama anasema yule mtoto alikuwa ni tabia yake, hata baba alimuonya. Alikuwa anamuonya. Bahati mbaya tu ni ile katika kukazia hizi hukumu ni kwamba asitoke asitoke hivyo, ilikuwa pa watu fundisho. Lakini yule mama kwa jinsi tulivyoongea naye anasema yule mtoto naye alijutia. Kwa kweli anajutia kwa kile kitendo alichokifanyisha kumuunguza yule mtoto wa mwenzie, mtoto wa kumlea.
Anajutia mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo anajutia.
Wow, unaona sasa, kumbe hakuwa wa kwake.
Umeona eh? Lakini ni current hayo matukio yanatokea kila yule mtoto kila siku. Huyu sasa wa Dar es Salaam alifungwa miezi 6.
Ndio.
Lakini sasa huyu aliyemchoma mtoto wake na petroli, tumethibitishwa kabisa na ndugu yake kwamba ana matatizo ya akili.
Hapo hapo hapo, samahani, unajua Robert, sasa hivi mimi labda nina watoto kaza, labda na watoto wawili au mmoja hivyo, labda mwenzangu aidha tumeachana au mwenzangu amefariki, lakini asilimia kubwa ukisema kuoa, nakwambia ndugu yangu, wanawake, mtoto, yani mama wa kambo anaonekanaga kuwa ni kipengele.
Mbaya.
Ina maana wote wana matatizo ya afya ya akili, yani wote, yani mimi kikaa tu, ha, mtoto wangu aliona mwanamke mwenzangu.
Ndio.
Yani hiyo mimi nimekuwa naiona kwamba hivyo, kwamba hata kama wewe, lakini mtu aamini katika mama wa kambo.
Ina maana hakuna mama wa kambo ambao ni wazuri kweli, inaonekana.
Mama wa kambo wengi wako wazuri. Mimi I can testify wako wengi tu wazuri.
Wapo wengi sana. Ndio.
Shida ni kwamba asilimia kubwa ni kwamba hatuna upendo. Yaani upendo hatuna wanadamu.
Ndio.
Hata kama mtoto si wako, jinsi ya kumlea. Nakwambia sitaki kuuliza.
Kwa mfano huyo mama ambao umesema ambaye umemkuta Segerea,
Okay.
Yeah.
yule mtoto hakuwa wake, ndio maana alimchoma. Je, mngemuuliza swali, angekuwa ni mwanae ndo amefanya hivyo, angeweza kumchoma kweli? Ni kwa sababu tangu zamani halikuwa mpendi yule mtoto.
Tulimuuliza Ndio hicho nasema kukosekana kwa upendo kwenye jamii.
Ndio. Ndio.
Akasemaje?
Kwamba of course anajutia, hakuwahi kumpiga, hajawahi kumpiga. Anasema tangu amewahi kuishi naye alikuwa anamkanya. Anamkanya kila siku. Sasa hiyo ikawa too much. Akamwambia babake, akamwambia hebu muadhibu. Bahati mbaya sasa babake wakati hayupo, nafikiri alikuwa na hasira.
Yeye anasema ni hasira na anazijutia kwa nini alifanya kile kitendo. Umeona? Lakini tunasema aina yoyote ya ukatili haukubaliki kwenye jamii.
Ndio.
Na ukatili, yani ukatili wa kijinsia ni makosa sana sawa sawa na makosa ya jinai. Na uzuri yanatambulika kwenye sheria yetu ya sheria ya makosa ya kanuni ya adhabu. Wengi tunaita penal code. Ambayo imeelezea jinsi gani ya kudili na haya makosa. Kwa hiyo kila kosa kwenye sheria ya kanuni ya adhabu inaelezea sura ya 16 inaelezea yote haya ni ukatili wa kijinsia yapo huko, jinsi ya kudili naye na adhabu zake. Lakini ukatili unazidi pia na kwa sababu ya maisha kama hivyo hivyo, mtu kuuana, ana stress kidogo tu, ana madeni labda, maisha ni magumu, wengine wanaamua kujinyonga wenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo mwingine hawezi kujinyonga mwenyewe na anarudisha, anaona kwenye nani udhaifu wake, anaenda kummaliza mke wake.
Kwa upande wa pili.
Ama tu ni ile wengine tunasema sasa hivi tunalaumiwa sana sisi tunaojengea uwezo wanawake kiuchumi nini.
Ndio.
Yaani tunawaambia wanawake tunavyowaambia wanawake waweze kujikuza kiuchumi inakuwa kama threat, kitisho kwa wanaume.
Okay, iko hivi. Mimi nakubaliana na wewe.
Samahani kidogo, kuna point nilikuwa nataka kumalizia, afu nataka muulize swali moja. Naam.
Yes, kwenye hapo kuwawezesha wanawake kiuchumi. Wanawake wengi zamani tulikuwa tunategemea wenzetu. Lakini baada ya kuwezeshwa kiuchumi tunaweza kutoka, tunaweza kufanya chochote, hatuombi labda hela wakati mwingine. Kila siku ukija nyumbani na shilingi 100 yangu naweza nikanunua kitu chochote, but mwingine anaona kama vile unaniletea nini? Jeuri. Ama wakati mwingine labda umeitoa wapi? Umeona? Sasa hiyo kukuzwa kiuchumi nayo imekuwa kama kitisho kwa jinsia ya me.
Yeah, okay.
Yeah. Na kitu kingine ambacho tunakisema kinasababisha sana ukatili wa kijinsia kwa majumbani na sana sana mauaji ya wanawake na jinsia ni wivu wa mapenzi. Wivu umetawala sana saizi. Yaani wivu wa mapenzi imechukuliwa kama vile silaha, yani kama defense ya kwenda kummaliza mwenzake, kitu ambacho sicho. Kwa watu wakigombana kidogo tu, kwa vile anaona mwenzie labda anapendeza kama hivyo, mwanamke yuko vizuri kiuchumi, utaniambia nini? Na gari langu na nyumba yangu na biashara yangu, sikuombi mia yako. Unaona kama anakuletea jeuri na kuletea dharau, kitu ambacho sicho.
Inasemekana nyinyi ambao ni watetezi kwamba mnavunja ndoa, mnavunja miji. Kwa mfano, mimi nimekosana na mke wangu, sawa, unaambiwa anakupiga, ondoka hapo utakufa. Hii imekaaje?
Sisi hatuvunji ndoa. Tuko kwa ajili watu wapate haki zao. Na ninakuta mwanamke anapigwa kila siku. Sitamwambia endelea kuvumilia. Na kwa nini umpige mwenzako? Ambapo ni kosa la jinai.
Ndio.
Mimi nasema, nawaambia wanawake kwamba ukiona mwenzako ameshika nini anakupiga, na siku ya kwanza amekupiga, siku ya pili amekupiga, ukavumilia, linalokuja ni baya zaidi. Mtu anayekupenda hakupigi, atakwambia kwa maneno.
Kule kwetu mara kidogo na unarekebisha kidogo.
Atakwambia kwa maneno. Kwa hiyo
Kule Mara wana kitu kimoja, kule Tarime wana kitu kimoja. Mwanamke anaamini kwamba akipigwa na mume wake ndio mume wake anampenda.
Akamramba makofi kidogo.
Ehe, ndo anaamini kwamba mume wangu ananipenda. Kwa hiyo ni aibu kwamba wewe hujai kupigwa hata siku moja na mume wako. Kinachotokea mwanamke ndani anapiga kelele, anaangusha vyombo ndani ili majirani wasikie analia amepigwa, ili akipita mtaani aseme huyu mume wake anampenda,
Anamkanda kidogo.
Sasa hizo tunasema ndio zile mazoea ambayo yana madhara bila kujua kama yana madhara, kwamba nisipopigwa sipendwi.
anamkanda kidogo. Ehe.
Hiyo ni mazoea, tunasema ni sawa na zile mila na desturi ambazo zinakuwa zina upotofu. Lakini wametuambia wenyewe mara wameacha hiyo, kwa sasa hivi haifanyiki. Mtu apigwe kwa sababu apendwi. Yaani apendwe ndo apigwe ndo apendwe, haifanyiki hiyo kwa sababu ina madhara. Mwisho wa siku sasa yule tunalemaa, wanajamii tunalemaa, ama wanaukoo wanalemaa. Umezoea, usipopigwa, kwamba nisipompiga umemwekea labda umemfanyaje mume wako limbwata na nini, kitu ambacho sicho.
Ilimbwata.
Kuna mapenzi ya natural ambayo haihitaji limbwata wala nini. Sasa kama mawifi wanaona ndugu yao hampigi mke wake, wanaona kabisa huyu kuna namna amemfanyia. Hizo Tunasema ni mazoea ambayo yana madhara kwenye jamii. Kwa hiyo mwisho wa siku nisipokupiga, mwisho wa siku ndio nakupiga mpaka nakuua. Then kuna mapenzi yako wapi?
Alafu Oliver anakuambia nipige sasa, nipige, anakusogelea. Wewe si mwanaume.
Wewe kama mwanaume kweli nipige sasa hapo
Nipige. Nipige.
Na wewe mwanaume unampiga kweli?
mtetezi. Sasa sikasema kama mwanaume kweli.
Kwa nini umpige? Hapana. Hapana. Hapo hakuna mapenzi.
Kama mwanaume nipige sasa.
Unajua kuna zile hasira, nipige sasa, nipige, umeona ile yani anyway.
Wito wako kwa kumalizia.
Ya, kwa kumalizia ni kwamba kwa jamii
Ndio.
tunapoona kuna viashiria vya ukatili wa kijinsia majumbani, tusivilazie damu. Nenda ongea na mwenzio upate ushauri. Kama unaona vinazidi, pisha, ondoa, acha nafasi ili muweze kupumua.
Ndio.
Manake mkiwa kila siku mnasuguana lazima mtapigana tu. Yani kama vikombe vile vikisuguana sana lazima vitaanguka.
Ndio.
Lakini wenzetu watoa haki kwenye vyombo vya haki jinai waangalie hili swala ambapo kesi zinazokuja za mauaji ya wenza, tuangalie jinsi gani ya kudili nayo, ambayo inasababisha sasa watu tusipoangalia tunavyotoa zile hukumu, tunasababisha jamii kuichukulia hili kiswala ni la kawaida. Yaani wanatakiwa watoe hukumu ambazo zinakuwa ni mfundisho kwa watu wengine kiasi kwamba wasiweze kurudia haya makosa. Lakini pia reporting kwenye mitandao ya kijamii, tunapoona haya matukio si lazima kushare nayo kwenye nanili picha, watu wana normalize.